Welcome back to agriculture now, and efforts to revive the struggling pyrethrum subsector in Kericho County have continued to yield positive results. Over 3,500 farmers are now embracing the cash crop. According to data from the county's agriculture department, farmers in the county made pyrethrum sales of 28 million shillings last year. Ken Gashuhi reports.
Kericho County is among areas which greatly benefited economically from pyrethrum farming in the yesteryears. The crop, which was regarded as Kenya's white gold, had taken a hit as many farmers stopped its production for other more profitable crops. Over 3,500 farmers now shifting back and cultivating pyrethrum on over 150,000 acres last year.
Under the leadership of His Excellency, Dr. Eric Mutai, the county government collaborated with the Kentegra Pyrethrum Processing Company. In the year 2023, Kentegra was able to purchase from the farmers 93,000 kilograms of dried flowers, and that one translates to an approximate of around 28 million when we work with a modest price of the current market price of around 310 shillings per kilogram.
The farmers are spread mainly in two constituencies, Kipkelion East and Kipkelion West, whose climate is favorable for the crop.
Pareto is the only cash crop sehemu hii, na wakati ilipotea wakulima wakarejea wakaingia ukulima wa mahindi, na ukulima wa mahindi inatoa pesa wakati mmoja tu mwisho wa mwaka.
Kilimo ya pareto tunapata pesa mzuri sana, si kama pale kitambo ambapo hii kilimo haikuwa na hela. Kwa sasa tunalipwa shilingi 300 kwa kilo, na hii pesa tena haikai, tunalipwa siku 3 baada ya kupima kwa kampuni.
Shamba ni ya mzazi but nilipewa tu kidogo hii ekari moja, alafu niweze kujisaidia nayo na imenisaidia sana, nimeweza kununua mbuzi, ng'ombe, hata kuku.
With the growing production of the crop, the county government, under the leadership of Governor Eric Mutai, intends to boost farmers' earnings through the establishment of an aggregation park.
We've also included pyrethrum cash crop as one of the crops under the value additions, that is the value addition, and also with the construction of the CAIP, that is the County Aggregated Industrial Park, it will definitely upscale the value addition. So as a county government, we also have other plans where we have set aside 12 million towards the purchase of and the distribution of certified pyrethrum seeds. And we are anticipating that by the end of September, we will have increased the produce of pyrethrum.
Apart from access to certified seedlings, the presence of qualified extension officers has boosted production as farmers learn new and modern techniques.
Sisi tumepata faida kwa maua kutoka gavana wa Kericho, lakini tunasema asante kwa sababu ametukumbuka sisi. Tunamwambia tena atuletee mbegu hata miche. Tunahitaji saa hii, hata mvua ikikuja tunahitaji miche.
Jinsi tunaita primary establishment, kutoka kwa nursery tunaenda husbandry ya shamba, alafu wakati huu sasa tumechukua kwa muhimu sana post harvest management.
The county dreams of increasing the acreage under pyrethrum cultivation to over 500,000 acres, which they hope will rescue many poor families.
Mimi nimefurahia kwa sababu watoto wangu wameenda shule. Mimi nasomesha watoto, hata kila kitu mimi napata kwa hii pareto.
Mi nataka kumwambia tu gavana wetu afanye kila kitu juu chini, alafu atupatie mbegu. Watu wengine hawajapata. Mi naona akipata hiyo mazao, mi naona itaendelea mbele.
Wametusaidia kama sasa kutuletea mbegu, tunaweka hizi matuta. Alafu kitu ingine ningetaka watusaidie nayo ni mambo sasa na kama mbolea hivi.
Serikali bado ishukishe mbolea mpaka shilingi 2,000 hapo, ama hata kama itawezekana 1,500, ndio mkulima aweze kupata faida zaidi.
Ken Gashuhi, KTN News.
The Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, in collaboration with the county government of Uasin Gishu, will install 200